Mkoani Mwanza tunaarifiwa kuwa baadhi ya wakuu wa shule za sekondari katika wilaya ya Misungwi mkoani humo wanadaiwa kubuni mbinu mpya ya kuwapa uhamisho wa lazima wanafunzi wanaogundulika kuwa na ujauzito ili kukwepa shule zao kubainika kuwa na tatizo la ujauzito. Kaimu afisa elimu za sekondari katika wilaya hiyo Jumanne Suleiman amesema kuwa swala hilo limekuwa likifanyika kwa usiri baina ya wakuu wa shule hizo na wazazi. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Misungwi, Mwanza.
Chunguza kwa tatizo la mimba za utotoni, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa tatizo hilo limeongezeka kutoka asilimia 23 mwaka 2010 2011 hadi kufikia asilimia 27 mwaka 2016 2017. Mimba za utotoni bado ni changamoto kubwa hasa kwa vijana waishio vijijini wilayani Misungwi mkoani Mwanza kutokana na ukosefu wa huduma pamoja na elimu ya afya ya uzazi.
Ni kweli tatizo lipo katika kata zetu, na inapobainika kwamba mwanafunzi ni mjamzito, kunakuwa na pande mbili ambazo zinakuza hilo tatizo, kutokana kwamba hakuna hatua ambazo zinabainika kutolewa kwa wale ambao wametenda vitendo hivyo vya kuwapa watoto mimba.
Alipopata mimba mtoto wa shule, yule binti akaenda akatolewa ile mimba kwa kuzunguka. Sasa ili ilikuwa ni kupoteza ushahidi.
Uongozi wa idara ya elimu msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi umekiri kuwepo kwa ongezeko la mimba za utotoni.
Ni kweli hilo tatizo limekuwepo, lakini mpaka sasa hivi hatuna takwimu, kwa sababu swala la mimba ni swala ambalo kwa mfano mwalimu na mzazi wanaweza wakashirikiana, sisi huku juu tusijue.
Tatizo lipo na tayari lipo kwenye magnitude ambayo ni kubwa, imeshindwa kufikia kikomo kutokana na ile kukosekana kwa transparent kutoka kwa jamii.
Ongezeko la mimba za utotoni limelazimu shirika lisilo la kiserikali la Kivulini kupitia mradi wake wa kuhamasisha jamii kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana kuwakutanisha wadau wa elimu wilayani Misungwi ili kutafuta ufumbuzi.
Walimu wakuu wamebadilisha mbinu, hata wa sekondari wanapopima mimba akakuta watoto wana mimba, wanawapa uhamisho kwenda shule zingine, walazima kwamba iende ligundulike kule linitokee. Na shida wanaogopa kwamba kwa sababu ya tamko la Mheshimiwa Rais kwamba hao ni mimba watakiwi kuendelea, kila mtu anajitokeza kuhamisha kwamba lihamie huko. Je, kwa namna hiyo tutakuwa tunatatua tatizo?
Mradi huo wa kutokomeza mimba za utotoni utatekelezwa kwa miaka 5 katika kata 9 za wilaya ya Misungwi.
Nguvu pia zitaelekezwa kushirikisha idara ya elimu na shule ili kuweza kutoa elimu ambayo itawasaidia watoto.